Watazamaji wa Mwamdude TV, kwa majina naitwa Mwanaija Hamisi Saidi, wengi wananijua kama Lisa. Leo tupo Kitaa, nimemtembelea Baharia. Tunataka kujua historia fupi ya Baharia huyu. Habari?
Habari nzuri sister, habari yako?
Salama za kwako?
Tunamshukuru Mungu tuko wazima.
Vipi familia, wa jambo?
Familia yangu wote hawajambo. Kwa jina mimi naitwa Ramadhan Nasoro. Ukoo wetu unaitwa Mzee Haji, kwa Mzee Haji ndio chimbuko la familia yangu. Asili yangu mimi ni Mpare kutokea pande za Same, ila makuzi ya wazazi wangu ni upande wa Lushoto, ni wale Wapare walikuwa wanahamia hamia wale. Hiyo ndio background yani. Lakini mzao wa Tanga kwa mimi hapa katika kizazi changu mimi hapa, mimi nimezaliwa hapa hapa Tanga, nimekulia Tanga, nimesomea Tanga mpaka ninamaliza.
Lengo la kuja hapa ni kutaka kujua historia yako kwa ufupi, maana nasikia Baharia Baharia, tunataka kujua Baharia ni mtu wa aina gani, ni nani?
Baharia ni mtu ambaye katika harakati labda za kutafuta maisha ni kama msafiri ambaye ameweza kusafiri mazingira tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, katika changamoto za kutafuta pesa yani. Ushaona? Huyo mtu ndio anaitwa baharia.
Okay. Kuna vitu nataka kujua kutoka kwako. Hapa muda kidogo nilisikia haupo, kama hususani inaweza ikafika hata miaka kadhaa.
Ndio.
Ulipotelea wapi?
Ndio hivyo ninavyokuambia, kwa sababu baharia anapokaa labda mazingira kama ya kwenda kutafuta maisha, ina maana ameona labda mazingira ambapo ni amezaliwa yani kwamba hayakumfaa, umeona, katika uhaba wa kipesa. Kwa hiyo akaona akaangalia mazingira mengine yani kutafuta hela ili kuweza kufanikisha maisha yako na ndoto zako unazozitaka. Yeah.
Vizuri. Ulidondokea nchi gani kwanza? Hebu niambie.
Kwa kifupi ina maana mnamo mwaka elfu moja no ile ilikuwa ni 2003. Nilikuwa natafuta maisha hapa hapa, nilikuwa ni mchimbaji wa madini kule Mererani. Umeona bwana, lakini baada ya mazingira ya kule kuwa mabovu, watu walikuwa wanakufa kufa ovyo sana, alafu hawatendewi haki yani. Kwa hiyo ndipo nikaamua nikarudisha majeshi nyumbani kwanza. Umeona bwana, ina maana narudisha mpira kwa golikipa alafu najipanga upya. Baada ya hapo ilikuwa ni mwezi kama wa 9 tarehe 15 ndio nikadecide kusafiri. Kwa hiyo nikatoka nje ya nchi. Nikaingilia Malawi, nikakaa Malawi pale Blantyre. Kakaa kama wiki hivi, nikatoka nikaingilia Dezaboda sehemu ambayo ni Mozambiki. Nikakaa pale napo kama wiki mbili. Baada ya kutoka pale nikaingia Swaziland. Nikakaa Swaziland kama wiki tatu. Baada ya hapo ndio nikaamua kuchomoka nikaingia Johannesburg. Yeah, hiyo ni South Africa. Nimekaa Joburg kidogo, baada ya miezi kadhaa nikaingia Cape Town. Kwa hiyo Cape Town ndio nimeishi kwa muda mwingi kama miaka 10. Yaani kukaa bila kutoka yani katika mji ule pale.
Mbali na hapo, ni changamoto gani ambazo ulipitia wakati unaanza safari zako, mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari? Ilikuwaje?
Safari kwa kifupi, safari ilikopo ni ina changamoto nyingi sana kwa sababu unatembea mazingira ambayo huna ndugu, huna rafiki yoyote yani. Kwa hiyo ni maisha ambayo inabidi uyakubali kutokana na yale mazingira ambayo unakutana nayo, inabidi ujenge udugu na zile jamii za watu ambazo unaishi nazo pale, umeona bwana. Lakini katika tukiacha huko nyuma alikotoka kote, kwa South Africa maisha pale yalikuwa sio hizo, kwa sababu kwanza wale sio watu wazuri sana. Walikuwa na yale mambo ya kubagua bagua yani, haswa weusi kwa weusi ilikuwa tunabaguana yani. Kuna kabila moja ya Wazulu, kuna kabila ya hao Wakosa, tufanye wakina Mandela na Brenda Fassie, kabila wao wanaitwa Wakosa. Ndio watu ambao tumeishi nao pale. Lakini pia katika mazingira ya kukaa pale sio kwamba nimekaa tu hivi hivi yani. Nilikaa pale, baada ya muda nikafanya fanya kazi biashara biashara za hapa na pale kama ujasiriamali. Ndipo nikaamua kwamba nasikia kuna issue za kupanda meli. Kwa hiyo nikaona nipige meli pale. Pale pale Cape Town port pale. Nikapiga meli pale, meli ya kwanza nikaenda nikalost wapi Sri Lanka. Kakaa kama miezi mitatu pale, nikarudishwa kwa sababu ilikuwa kuna dawa nini hizi dokumenti za ukimbizi zinaitwa permit zile asylum seeker. Nikarudishwa pale, nikakaa tena kama baada ya miezi 7 nikachukua meli nyingine ikaenda ikaniacha Uturuki. Pia wakanishika kule.
Umeona bwana. Nikarudishwa, nikakaa pale nikaona sasa hivi ngoja niangalie maisha ya hapa hapa nijue ninaishi vipi sasa. Sababu ni tegemezi kwa upande wa nyumbani vile vile. Kwa hiyo ndio hivyo, baada ya kurudi pale nikaamua nikomae kwenye biashara. Kuna baadhi ya vyeti fulani ambavyo nimevipata pale, nilisoma pale. Nilisomea somea madokumenti mambo ya firefighter haya. Umeona bwana. Nikasomea na first aid, huduma ya kwanza. Nikasomea mambo ya usalama haya. Umeona bwana, mambo ya safety kama kwenye viwanda na upande wa bandari. Ndio kama hivyo nikabahatika cheti kimoja nikakipatia kazi pale ambacho ni cha firefighter kwenye upande wa meli wanapokuja ku repair meli zao kama nchi za mbele, kwa sababu Afrika kidogo kuna taxi zao zinakopo ziko low kidogo, sio expensive sana katika kulipa taxes. Kwa hiyo pale nikawa nafanya kazi ile pale yani. Umeona bwana. Miaka na miaka nikafanya kama miaka 4 fulani 5 hivi. Lakini baada ya hapo nikapata kamtaji, nikaamua nikomee na biashara zangu sasa. Umeona bwana. Ndio hivyo, changamoto ni nyingi sana yani. Ni historia ndefu lakini in short ni hivyo yani.
Vizuri sana, ila pole.
Asante.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Ndio.
Sasa kwa nini umerudi tena huku? Au umekuja kutembea?
Amna, sio lengo la kunileta huku kwamba nikuja kutembea, bali nilikaa miaka mingi, karibia miaka 16 nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nimemiss familia yangu. Kwa hiyo nia na dhumuni nije kutembelea familia yangu. Lakini baada ya kurudi huku nilikutana changamoto kidogo, sababu nilitaka nikae kama miezi 3 tu hivi nirudi, lakini mzee wangu akanizuia. Baada ya hapo nikakaa nikasema haya, ngoja nikae nimfuatilize vile mzee anavyotaka. Kwa hiyo nimesurvive na mzee wangu ndani ya miezi kama 11 hivi, mzee wangu akafariki kwa pressure tu. Unaona bana, hajaumwa wala nini. Kwa hiyo baada ya uhai kumwacha mzee wangu, sasa ikawa naona majukumu yanaanza kuelemea, kwamba ndugu zangu wengine wako mikoani, ushaona. Sasa nikaona ngoja nikae na mama sasa, kwa sababu hamna jinsi yani hakuna budi kwamba niondoke tena nimwache mama, itakuwa nimemwachia upweke. Kwa hiyo nikaamua kutulia na mama pale. Baada ya hapo na ndugu yangu ambaye kaninyang'anyaziwa mimi naye akaja akafariki 2019. Ina maana mzee wangu kafariki 2017 mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 2017. Ndugu yangu naye akaja akafariki 2019 tarehe 19 mwezi wa 9. Umeona, kwa hiyo ni changamoto zimenikabili, na sister yangu naye aliniachia watoto wajomba, ndio tunawasupport sasa mambo ya kuwafuatilia kuhusu mambo ya skuli. Ushaona? Kitu kama hicho yani. Kwa hiyo nimeona nisite kwanza mambo ya safari. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Ila kuna swali nataka nikuulize. Unajua kwa nini nataka kujua Watanzania wengi wakienda nchi za watu wanashindwa kurudi huku. Hivi ni kwa nini?
Inategemea, labda ni mtu anafikiria kwamba akirudi nyumbani anaweza ikawa hakuwezi kutokana kwamba kashazoea maisha ya nchi za mbele. Anaona huku itakuwa ni kugumu, kutakuwa ni kugumu kwa upande wake yeye. Ndio maana wengine wanashindwa kurudi. Lakini pia vile vile kuna wengine washajenga familia kule. Sasa akirudi huku nyuma tena aanze upya maisha huku unakuta hatoyaweza. Umeona, kwa hiyo inahitaji uwe mvumilivu sana kwenda nchi za watu alafu baadaye ukapata maamuzi mengine useme unarudi nyumbani. Ushaona? Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanakuja nyumbani kufanya mambo yao fulani alafu wakarudi. Kuna wengine wakija wana mambo ya maana, basi inabidi wabaki watengeneze maisha, wabadilishe upepo yani. Kifupi ni hivyo yani.
Okay. Je, ungependa kuwashauri vijana wenzako wanaopenda kwenda sehemu kama hizo unazopenda wewe kwenda, sijui huko nje huko.
Ndio.
Unawashauri nini?
Mi kwa kifupi na washauri tu kwamba tusiwe tunajisahau katika kundi kama la vijana kama hivi age zetu sisi tulivyokuwa nazo hizi hapa, kwamba wanakwenda nyumbani, au sio bwana? Kama labda kwa mfano mtu kasafiri kakaa muda mrefu, lakini asijisahau sana, awe anarudi kuangalia mazingira ya nyumbani nayo yanakwendaje, kwa sababu maisha ni popote yani. Unaweza ukawa ni msafiri lakini ukaenda nchi za watu na upepo ukakukataa. Kwa hiyo kama upepo umekukataa inabidi urudi nyumbani, kwa sababu nyumbani nako pia tuna opportunity nyingi za kuweza kufanya maisha. Hasa kwa karne za sasa hivi, na maana kuna opportunity nyingi sana. Kama mtu umeenda nchi za nje hujajisahau sana, umesomea vitu fulani na unaweza ukaja nyumbani pia ukavifanyia kazi, ukabahatika kazi kama hivyo na ukaendeleza maisha yako.
Au labda kama umekuja na una msingi wako pia unaweza ukafungua biashara. Ushaona? Unafungua biashara basi unaangalia majukumu ambayo yako mbele yako na ukatatua. Ni hivyo.
Hivi kwa nini vijana wengi wanaporudi South Africa wanakuwa akili zao haziko sawa? Yaani kama machizi au wamechanganyikiwa na maisha, inakuwaje?
Ni changamoto za maisha ambazo wanakutana nazo kwa sababu hususan Watanzania wengi wanaosafiri kwenda nchi za watu kwa asilimia ya malika vijana, ina maana wanakuwaga hawana misingi, yani capital. Umeona? Kwa hiyo wanapofika kule ina maana wanaweza wakajiingiza katika biashara zozote. Umeona? Kwa sababu ni mtu kaenda nchi ya watu kazamia tu, lakini unakuta hana msingi yani wa kuweza kumfanya labda afanye biashara fulani katika ile nchi. Umeona? Ajulikane yani. Unakuta vitu kama hivyo ndio vinamfanya sasa ana involve katika mazingira tofauti tofauti yani. Magrupu grupu sasa unakuta mtu kaingia katika grupu la watu ambao ni wavutaji wa madawa. Ushaona? Na yeye pengine unakuta anajiresi kwa sababu yuko resi, anataka hela kwa kuforce yani. Sasa unakuta katika makundi yale naye anajiingiza, unajikuta naye vile vitu ambavyo wenzake wanatumia basi naye anaanza kuvitumia yani. Mwisho wa siku labda amekamatwa na askari, amerudishwa nyumbani. Umeona? Unakuta sasa ndio mtu anarudi na akili kama inawehuka hivi. Lakini sio kwamba ni vitu ambavyo wamevitegemea, ni kwamba wavifanya, ila ni wao wenyewe tu akili zao yani. Kwa hiyo mtu akija huku unakuta labda kashakuwa addicted na madawa, yani ashamuingia kwenye damu. Kwa hiyo akija hapa inabidi atafute ile starehe yake alikuwa akiitumia kule. Lakini sio wote. Ni baadhi ya vijana tu, kwa sababu tunasafiri kwenda nchi za watu na hatuna misingi. Na ukifika kule tena unakuwa huna hata plani ya kuweza kufanya labda useme utafute hela upate msingi na ufanye biashara. Unakuta mwingine ana base tu sasa katika yale magroup. Umeona? Na unakuta ndio anaharibika. Ila sio wote. Yaani katika 100% tunaweza tukasema labda 10 au 15% ndio anakuaga katika hali hizo. Alafu akifikiria nyumbani maisha yao ni mabovu. Ushaona? Kwa hiyo unakuta mtu kama yule kama hakuna mtu wa kumshika mkono basi anapotea moja kwa moja yani. Kwa hiyo hata akirudi huku unakuta kashapotea yani. Hana mwelekeo tena.
Toka urudi hapa Tanzania, unajishughulisha na nini ili kukidhi familia yako?
Kwa kifupi mimi tangu nirudi maisha ya hapa Tanzania nimeamua kurudi katika shughuli zangu za kuchimba madini. Mimi ni mchimbaji mdogo mdogo wa madini. Ndio hivyo, sometime tunapata riski, sometime ndio ile kama hujapata, lakini inabidi uwe mvumilivu yani. Mimi shughuli zangu mimi ni mchimbaji wa madini mdogo mdogo. Yeah, hizo ndio shughuli zangu hapa Tanzania kwa sasa hivi yani.
Vipi huko ulipotoka haujaacha chata?
Chata ni vitu vya kawaida kwa baharia. Si unajua bwana, unaweza ukakaa mazingira ukakutana na mtu kama kakupenda au sio bwana? Mtu amekupenda. Kwa hiyo unajenga maisha kule tunaita partnership yani. Kwa sababu sijafunga ndoa naye yani. Kwa hiyo nimeacha mmoja kule. Na kama miaka akosi kwenye miaka 12. Yeah, nimezaa na mwanamke mmoja wa Kimalaysia anaitwa Cynthia kule kule Cape Town. Yeah.
Unawasiliana na mtoto wako?
Mimi huwa nawasiliana na mama yake. Yeah, ananipa details za mtoto. Sababu maisha yao ni mazuri, tu tofauti na hapa kwetu. Maisha yao ni mazuri. Kwa hiyo sina pressure nao kwa sababu hata baba mkwe mwenyewe ananitambua na anajua mimi nimerudi nyumbani. Akaniambia usiwe na wasiwasi, utakapojisikia wewe utarudi tu. Mtoto yuko fresh tu. Kwa hiyo yupo skuli kule nini anapiga piga shule. Ya, atakapojisikia kwamba anajitambua vizuri au sio bwana, naweza nikaenda nikamchukua na nikarudi naye Bongo hapa, akaja akaona ndugu zake nini, bibi yake. Panapo majaliwa kama bado yuko hai atakuja kumuona. Hivyo yani.
Unahisi mamake atakubali kweli?
Of course kwa sababu ni mwenzangu, ni tofauti na wale kabila la watu weusi, lakini kwa makala ni smart tu. Anakupa go ahead tu, kiasi cha kutafuta pepa tu kule nini huku migration. Anakutafutia pepa tu kwamba bwana nimemruhusu, huyu ni mzazi mwenzangu, kwa hiyo atakamchukua mtoto akatembee naye basi. Chingine ni pesa tu ndio inatumika yani. Yeah.
Ulikuwa nami mtangazaji wako Mwanahija Hamisi Saidi, wengi wakinijua kama Lisa. Tukutane kipindi kijacho.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.